Ona mwanaume una nguo nyingi kuliko mke wako, jipeleke hospital.
What?
Jipeleke hospital. Wewe sio mzima. Sisi ni first material. Ndio maana mwanaume upakae mafuta usipakae unang'aa.
Hi guys, welcome back. This is Dawoh KE. I think everything is good. So what we have just watched, it showed you what we expect. Let's enjoy.
Hata wazazi walevi hawataki watoto walevi. Umenotice hiyo? Kwamba hata wazazi walevi hawataki kuzaa walevi. Ndio maana hata wanaume walevi hawaoi wamama walevi. Unamuuliza unatafuta wanaume? Mbona kule baa wanaokuhudumia sasa, hey, we wale wako
Utakufa.
Ndio maana mnaona wachungaji tunajilinda mno. Ukisema mchungaji nitakuja kukuona saa 4, nasema sawa, namwandaa mke wangu awepo. Namwandaa mzee wa kanisa awepo. Mchungaji ni siri tuwe peke yetu.
My God.
Unataka kuniambia uchawi au matatizo yako?
I don't like where this is going.
Ndio tukuombee na mke wangu hapa na yeye akuwekee mikono.
Stupid. Get to know each other with
Tunajua ukishakuwa pastor, hata kama ulikuwa libaya la sura, upako unakufunika. Kila watu wanakuona handsome.
Hey!
Kila mama anasema yani ajaribu tu.
What? What did you say?
Ajaribu.
This is good.
Akijaribu tu mimi nakubali. Hajaribu mtu hapa, tumeokoka, Yesu ni Bwana. Kutana na mama bibi aliyejisahau.
Chai.
Mbona utajuta?
Mama.
Mbona utapata tabu mwanaume? Utachukia na ibada ile ya ndoa.
Unasikia wewe?
Utamchukia mpaka mchungaji. Umewahi kusumbuliwa na bibi mpaka ukakumbuka na ile keki mliokata kwenye ukumbi?
God have mercy upon us.
Kulikuwa na haja ya keki kweli? Nasema huyu tungekata sima.
God have mercy upon us. Very interesting.
Kuna wanawake ilipaswa uoe ukiwa umevaa magambuti.
Jesus! Jesus! Jesus!
Kwa sababu yani tabu atakazokupea hapo ndani. Wanaume hatuwezi kwenda polisi. Unaanzaje? Hebu mniambie baba kama huyu smart hivyo na mabishop wangu hao.
Chai.
Unaenda pale bishop unasema polisi. Nimekuja kuandika statement. Nini? My wife.
Those are nonsense.
What?
Nonsense.
Polisi, yani baada ya kuandika statement anakuangalia na kushuka na panda na wewe. Tena wengine mlioa wamama ambao walikuwa wanacheza Barcelona. Wamama walikuwa wanacheza Real Madrid.
What?
Mazoezi kila siku asubuhi na jioni, mchana, wapi?
Chai.
Mazoezi ya kukimbia, kunyanyua vitu nini. Kwa hiyo kule Barcelona alikuwa ameiva, anacheza kweli kweli. Chenga, tobo, kanzu, kona, cross. Umemuoa wewe timu ya kijijini tu. Haijui kuna tobo, haijui kuna kanzu, haijui kuna cross, haijui kinachoeleweka. Unamfanya huyo mama kama ni mama au ni baba akumbuke ma ex wake. Umewahi kuona mtu analala na mume wake lakini mawazo yako kwa ma ex?
Hey!
Anaona ma ex ambao tena walikuwa wanaiba, walikuwa wanafanya vizuri kuliko huyu anayefanya halali.
Hey!
Ni rahisi mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela, asiyetumika miaka yote, watakaa bila shida. Bila nyie kujua kama mke hatumiki, mke hana hela. Lakini ni kazi mwanamke kuishi na mwanaume asiyetumika kwa miezi miwili tu. Yaani utanyanyaswa mpaka utaitika abe.
Like I could have killed a lot of people.
Umo ndani utakoma. Kwa sababu kila kitoka kazini anasimama kwanza mlangoni. Kwa hiyo hivyo vyombo mlikuwa mnasubiri mimi nirudi. Hii nani mmepangaje hivyo viti?
Jesus Christ.
Kwa hiyo mnaangalia TV tu, hamjali na umeme.
Kwa hiyo mmewasha AC, hamjui inakula umeme hiyo.
Chai.
Watasemwa hapo. Yaani utakula kwa manyanyaso.
So that was today's video, guys. I hope mmeenjoy. Mambo imekuwa fiti. So make sure unanipata pale comment section. Let's talk. Pia unaweza nipata pale WhatsApp kama kawaida. We discuss, we gossip, we make stories. Tusonge au vipi? So mbogi yangu yote, big up sana popote ulipo. It's been a while, but nasema asante sana for your comeback. So kama sijakutengenezea video yako, niambie hapo comment section ama unipate pale WhatsApp, then we can rectify au vipi? So kumekuwa na a lot of controversies, mambo inasonga, watu bado wanaongelea ile video ya Kanini. I think Alicia Kanini is taking advantage of this clout. So time na discuss hivyo, at least yeye ana trend na anasema hiyo inaongeza do, so unaona. So I think pia Wakenya inafaa tuzoee. Pia yeye mwenyewe anasema as long as inaleta do, usisikize kelele. So we imagine mtu kama huyu, ni mtu anaweza shtuka kweli? So that is Alicia Kanini. Anyway, hiyo ni content yake ama hiyo ni job yake. Yeye anasema do something for survival, not to impress. So yeye amesema hizi fanya kitu wafurahishe, yeye anafanya ndiye apate ganji ya kusurvive. Hey, nakwambia ni bulanda. Huyo ni Alicia Kanini, but anyway, hatufai kuingilia kwa personal issues. So yeye mwenyewe wakati amedecide kufanya hivyo, that is it. We have no authority sisi kama mafans ama sisi kama viewers kuanza kumuingilia. No, we have to respect her hustle. Hiyo ni hustle yake na anasema hawezi wacha. So mi siongelei sana hapo. So tupatane kesho, make sure umesubscribe kama kawaida. Alafu wale walikuwa wananiulizia mambo na nifungue ati remix, wanataka wanatoa some part of my video, wanaipigia remix, wanapost either WhatsApp ama TikTok. I think nimefungulia hiyo option. You can now do a remix of my video. You can select the part you want, then do a remix of it, then you can post anywhere. That one, no problem. Usikuwe na wasiwasi ati copyright, no. Hiyo haina copyright. You can take it, you remix, then you post wherever you want. So hiyo permission yangu mko nayo. Alafu kuna jamaa alikuwa ananiuliza, can I post your video, can I repost your video pale WhatsApp? No problem. Pia Facebook unaweza repost. Mimi sina issues. Unaweza repost pale Facebook. Mahali inaweza kuletea ngori kidogo ni YouTube. Lakini kuipost Facebook, TikTok, WhatsApp, hiyo iko sawa. So we feel free, usiogope. Mahali najua unaweza pata na maybe na legal issues ni YouTube, because YouTube wanakuanga very very careful ukirepost video ya mtu au vipi? Yeah, but Facebook, TikTok, Instagram, no problem. Hiyo permission nimekugrant au vipi? So kesho nitakuwa naleta Jemo, niko na Jemo tena nitamleta, alafu I think niko na pia ya Willy Gachagua, Raila, Atwoli na Omosh 1 hour au vipi? So tupatane kesho. I wish you a nice time. Remember to turn on the notification bell. Usimiss. Goodbye. Nice weekend.